Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Leo tumemtembelea bondia mkubwa sana nchini Tanzania, Francis Cheka. Na hapa tuko naye, atatuelekeza. Tumekutana naye tu kitaani hapa, atatuelekeza maisha ya mtaani mwake na mpaka nyumbani kwake tutaenda, tutajionea jinsi ambavyo anaishi sasa hivi. Na hapa amenitambulisha kuna rafiki yake hapa.
Ya, bwana ule rafiki yangu wa Kidengeleka, unajua mimi ni Makonde sasa, watani zangu sana watu. Sasa akifika hapa alafu mshabiki wa Kaseba huyu. Sasa akifika hapa kidogo anakuwa anachokoza sana, makabidi nikuoneshe huyu ni mtu ambaye napiga naye story sana hapa kwetu hapa. Kwa mtaa huu ambao anaishi kwa chana mkoa wa Morogoro. Mwenyewe.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Abubakari. Cheka. Cheka namjua kama ni boxer. Unaona? Namjua hivyo kama boxer toka enzi hizo kitambo.
Anasema wewe ni shabiki wa Kaseba.
Ndiyo, shabiki wa Kaseba.
Na yeye?
Yeye Cheka kama Cheka, anabaki kama Cheka, Kaseba anabaki kama Kaseba.
Kwa hiyo unamkubali Cheka au Kaseba?
Kaseba ndo mwenyewe.
Ila huyu ni rafiki yake.
Huyu ni rafiki yangu.
Kwa hiyo unampigaga madongo.
Kuna mpushi kidogo kia aina aina. Na mpushi kidogo kia aina aina ili mradi apate changamoto kidogo.
Kwa hiyo kote upinzani wewe.
Yaani huyu mpinzani kila kona.
Wewe Yanga.
Mimi Yanga, yeye Simba.
Lakini anakuongeshaga mambo.
Ni ndio mtu wangu mtaani, haina shida. Tunabebana hivyo hivyo kiaina.
Umesema hapa anaitwaje hapa?
Hapa Vikuruti. Chamazi Vikuruti. Haya.
Tuendelee huku umeingia Mbande Chamazi, eh? Chamazi tangu lini labda?
Chamazi da, sasa hivi na miezi mitatu niko hapa Chamazi. Huko mshikaji bana mkopakopa sana hapa vitu vyake, nikiwa shida ya mikate mikate hapa. Unajua sehemu ukiwa mgeni bwana ni mpaka uwe mwenyeji, inabidi uwe na marafiki wenyeji kidogo.
Kwa hiyo unaga mkopo mkopo.
Wenyeji wetu hawa tunawakuta hapa, tunakuwa tunafika dukani hapa, japo na yeye pia ni mtafutaji mwenzangu. Naomba nipe mkate, nipe sukari, nipe nini kwa ajili ya kipu maisha kidogo.
Unaitwa nani hapa?
Naitwa Alphonse, naitwa Alphonse.
Alphonse Cheka anasema anakujaga kukopa kopa hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Ehe, unamjuaje Cheka?
Cheka si mtu maarufu huyo. Huyu ni mtu maarufu namjua sana.
Kwa hiyo anakujaga hapa anashinda, mnapiga story nini?
Kama kawaida, ni mtu safi kabisa.
Unaitwa nani vile?
Alphonse.
Alphonse. Ehe, umetutambulisha hapa ndo dukani kwako unafanya manunuzi na nini?
Hapa bwana, kwa msela wangu hapa nikiwa shida ya sukari, unga nini kwa ajili ya kunyanyua maisha kwa upande mwingine tena kwa cha Morogoro. Basi kwa tunafanya.
Kwa hiyo kama hivi jioni unafanya mazoezi wapi?
Jioni nafanya mazoezi kule Chamazi, uwanja wa Azam Conference. Kuna gym iko pale, ndiko ambako kuna mabondia pale. Ndio maana wakati tena
Kuna madogo hapa ndo watoto nakufahamu.
huku tena huku. Vijana wangu.
Kwa hiyo wewe sio maarufu Morogoro tu, hata Dar es Salaam.
Hapana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho. Lakini nyinyi ambayo mmetegemea kujiandika sana waandishi wa habari, maana kuweza kunifahamu hao vijana. Bila sidhani bila waandishi wa habari kama ingewezekana kufahamika kwa vijana wengi. Hapa wote kuta vijana wamekaa hapa utasikia wanaimba kwa cheka cheka mpaka nafika barabarani. Maanake nimezaliwa kwa nyota babangu mama yangu katika shughuli hii ya fika mpaka barabarani kote utaona hiyo. Wanasimama wanaimba hivyo tu. Naishi. Sio mazingira ni mazingira mazuri tu sababu nisema kuishi kama sisi wana michezo kwa Tanzania najua mazingira tu mazuri ambayo ya kawaida kawaida ambayo yapo sahihi kwa wanamichezo wetu wa Tanzania na wakati huu pia ambayo tuko nao wa maisha ya kwa maisha mengine. Ni kuzuri, kunapendeza ukiangalia mandhari, kosi uje kufika huko bwana.
Hapa ni wapi wanaishi?
Hapa unaenda nini wanaita Chamazi
Unaona, haya ndo mazingira ambayo sasa hivi bondia Francis Cheka anaishi sasa hivi.
bwana. Bwana hapa ndio Chamazi gani dogo? Hao dogo Chamazi gani unaita hii kwenu? Kwa mkono.
Kwa Mkongo, hii ni kwa Mkongo hii. Mandhari nzuri nini? Safi sana. Aha. Haya.
Mazingira haya. Tunakoishi sisi hapa.
Hapa ndo tumefika nyumbani ambapo Bondia Francis Cheka anaishi hapa. Hebu
Pole sana, utasikia. Poa ndugu yangu, mambo? Sijatoka rafiki yangu. Karibu sana hapa ndio nikoishi mimi. Huyu ndio mwenye nyumba hapa anaitwa Mini Zoo. Hapa ndio Mini Zoo.
anaitwa nani?
Mimi Zoo.
Wewe ndio mwenye nyumba eh?
Ndio.
Cheka ni nani yako?
Anko.
Anko. Ehe, mna niambie mimi
Mwambie sasa, naogopa nini sasa naishi mbona unaogopa kitu gani?
eh? Ehe.
Wewe si unaongeaga, mbona unaogopa kuongea? Mbona unaongeaga na mimi?
Sasa mbona unaogopa? Mimi juu. Mbona unaogopa? Wewe unasoma wapi?
Nasoma Mkombozi Montessori.
Unasoma
Mkombozi Montessori.
darasa ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Anko vipi, mnaishije naye hapa? Anapiga?
Apigi.
Eh?
Apigi.
Anakufundishaga kusoma? Kuandika?
Anifundisha.
Kwa nini? Nani anakufundisha? Kwa nini usimwambie?
Dapenina.
Nina. Ehe.
Naamini hivyo. Sababu ukipiga hata tangu mwaka 2000 mpaka sasa hivi miaka 20, kumbuka tuko Misufini pale nyumbani kwetu na so toka shuleni. Nakumbuka mimi toka shuleni mpaka napanga nyumba kuna kasa kule nyuma kule, hivi vyote navikumbuka. Tumeangalia tu jinsi gani ya kufanya katika maisha mengine ya kijamii. Ya maana hapo ukiangalia kazi yangu ambayo naijua hata wewe pia imejaa watu wengi kama Morogoro. Imeshajaa watu sehemu zote, kila hapa mtu anunua plastiki, hapa anunua nini.
Wewe ni mtu wa kwanza ambaye ulikuwa ukiuza vitu hivyo plastiki, chupa za soda. Labda mpaka sasa hivi unaona hiyo biashara ikoje, na mpaka sasa hivi watu wengine wameijua, wameendelea kuifanya. Wewe imekunufaisha nini hiyo biashara?
Nashukuru sababu biashara ya takataka ni kweli unafahamu siku nyingi sana, sababu tangu niko Misufini ni kweli imenifaidika nayo, niliweza kupata nyumba yangu ya kwanza, naweza kupata nyumba ya pili, sababu pindi kile plastiki zilikuwa ni nyingi, afu waokotaji akawa ni wachache. Hata ukikumbuka pindi na okota okota Morogoro tukaita bonde, bonde gani anaweza piga na ngumi bonde chizi na okota makopo. Hiyo ilitokea story hiyo sana.
Kwa hiyo walikuwa wanakuambiaga bondia chizi anaokota makopo.
Ni kweli sababu sikuwa hujui biashara afu ilikuwa bado ni ngeni inaingia. Sababu ukiangalia mwaka 2000 Morogoro ndio inaanza biashara takataka. Lakini kipindi kile sisi tunatengeneza hela. Sababu kilo moja kwa ukiokota unauza shilingi 1000. Taka ni nyingi kwa siku unapata kilo 300,000, 400,000. Ukaona pressure. Na unakumbuka sababu ulikuwa tunakaa jirani pale, ukitoka Mvomero nyumbani kwako, ukifika pale kutoka kushangilia au ukija na timu ya Mtibwa pale kuangalia mpira, ulikuwa unafika pale unaangalia jinsi kazi. Ni maana yake ni taaluma ambayo ulikuwa unaipenda tangu zamani mpaka tumefikia leo hii tunaongelea tena yale ya nyuma ya zamani ya muda mwingi sana ambayo tumeweza kukumbukana. Kumbuka siku moja kati unaondoka shuleni pale kwa umekaa kwa lege mzungu pale. Nikawa nimekuita, wewe mshikaji njoo. Wewe vipi wewe? Ngombe na nyumbani kwetu. Kaona sawa nakumbuka ni vizuri sana.
Watu wametoka mbali. Ehe, tuambie sasa. Umetuambia kwamba umekuja hapa tangu una miezi kama miwili. Labda umesema lengo ni kwa ajili ya biashara na kuangalia pambano. Una mpango wa kupigana tena?
Mpango wa kupigana tena upo Sababu bado ni mashabiki wangu wengi sana wanatamani kumwona Francis Cheka akiwa yuko ulingoni kwa umri ambao mmoja wapo na wewe mwenyewe pia Doris Maliyaga, mpaka unafikishia wananchi wa Tanzania habari hii, maanake umefika kwenye kamati za ngumi na kuona watu bado wanatamani wanione nini ambacho nakifanya, japo muda umekwenda, lakini wakati bado upo. Muda umekwenda sana, lakini wakati bado upo.
Tayari umeandaa pambano ambalo unaenda kucheza?
Ndio nipo kwenye process hizo, niko na wazungumzaji kidogo kidogo na makampuni fulani fulani, na ikiwezekana TV ya Maliyaga TV pia inaweza ikatupa sponsor matangazo pia kwa ajili ya kupromoti huu mchezo na kuweza pia kukuza vitu vingine katika hali nyendo za kibiashara katika ndogo ndogo, ili tuweze kufika mbali zaidi kwenye ulimwengu wa masumbwi, sababu mechi hiyo inabidi nifanye na bondia kutoka Kenya. Nitacheza na bondia kutoka Kenya na bado anaitwa, nishakupiga naye Morogoro, nikaweza kumpiga kwa point round 10, ila bado sijafika kusema mwezi gani ambao nataka nifanye. Nataka nifanye mwezi wa 12 nikashindwa, nataka kufanya mwezi wa kwanza nikashindwa, kufanya mwezi wa pili nikashindwa. Basi mwana bora kwanza niangalie siku gani ambayo nitaifanya, baada ya mimi mwenyewe kuwa pia niko vizuri kimchezo na tayari washabiki wangu wengi wameanza kuwa na imani tena upya kutembelea mazoezi kuangalia, au wakiwa wanaona mazoezi hata yale ambayo yanafanyika kwenye TV na kipi ambacho tunakifanya kwa ajili ya michezo ya boxers ambayo tunaweza kufanya. Mchezo wa ngumi nitafanya sababu bado washabiki wangu wanahitaji nifanye.
Wengine wanasema labda unaenda kustaafu, kwa hiyo hakuna kustaafu.
Siwezi kusema naenda kwenye kustaafu sababu kwa nini nimwambie mtu nimestaafu boxers? Wakati naanza boxers kumwambia sikumtaarifu mtu sasa naanza boxers. Mbona Doris eh? Sababu wakati naanza boxers mimi mtu sikumwambia bwana, sasa hivi naanza boxers, nitakuwa napigana ulingoni. Unaona eh? Ni bora Doris uliweza kuniona wakati niko Morogoro kidogo, niko na kocha yangu pale nakusanya chupa nafanya hivi na kuendelea na biashara zangu wakati najiandaa kuingia ulingoni watu waweze kufahamu. Sasa mtu ambaye anatangaza Francis Cheka amestaafu, kwanza atambue tu kimoja. Wakati naanza boxers nilimwambia mimi kama yeye
Kwa hiyo utastaafu kimya kimya.
Kustaafu kumbe kuna kustaafu. Simuona Tyson amepigana juzi miaka 50 na ngapi? Mimi bado naweza kupigana sababu ukiangalia umri wangu unaruhusu bado kufanya vizuri. Japo nimeweza kudumu takriban miaka 20 kwenye boxer yote nikiwa napigana.
Na sasa
Pia ni vizuri sababu ukiangalia kuanzia 98 nimeanza kucheza ngumi za ridhaa, nimecheza chini ya miaka 18, nimecheza chini under 20, nimecheza kabingwa wa taifa, nimecheza mabingwa, nimecheza kwenye ngumi za ridhaa. Nyuma yake nikawa ni bondia bora. Mashindano yalifanyika Mwanza, Dar es Salaam hapa, hapo mashindano mengi nimeshiriki ngumi za ridhaa. Sasa takriban Mungu mabondia wachache na wana michezo wachache sana Doris ambao wameweza kwanza nijipongeze mimi binafsi. Na nipongeze wewe pia ulifuata hapa kuweza kujua. Angalia ile miaka ile ambayo tulikuwa tunacheza boxers, maana imeweza kujidumu na kujitunza na kuweza kutambua nini. Angalia wana michezo hata kwa mpira pia, angalia vipaji vingi vimeibuka, wamenikuta mimi bado nipo kwenye fomu yangu ile na bado nadai naweza kufanya vizuri pia kwenye ulimwengu wa michezo. Kupigana ulingoni itategemea muda mchache tu ambapo nitapangilia nani nitapigana naye, Joshua Odhiambo wa Kenya, na tutachezea katika kumbi gani na uwanja gani. Kikamilika basi tutapata taarifa shabiki wangu wengi kuweza kufahamu.
katika kipindi cha miaka 20 ambacho umecheza, changamoto gani ambazo umekutana nazo katika mchezo wa ngumi?
Kwa changamoto kwa mara ya kwanza kama Morogoro tulikuwa tunatengeneza washabiki mkoa wa Morogoro. Ukiangalia washabiki kwa tunatengeneza kwa kazi sana mpaka washabiki wa Morogoro wakapenda ngumi. Hata sasa hivi ukiangalia pia kwenye ngumi zilikuwa na magari ambayo yalikuwa yanatoka Morogoro zamani kuja kuangalia ngumi za Francis Cheka, au magari kwa yanatoka watu binafsi kwenda kuangalia Morogoro kuja kuangalia Francis Cheka, zimepungua pia kwa vile. Maana hata ngumi hizi za Dar es Salaam sasa hivi inamaanisha watu wengi walikuwa wanajaa kwenye ngumi na watu wa Morogoro kabisa. Ukiangalia utaona ni kumbe watu wote walikuwa kwenye ngumi wakati anapigana Francis Cheka na watu wa Morogoro. Utaona tu wingi wa watu ambao wanapatikana sasa hivi kwenye ngumi.
Hela yako ya kwanza kulipwa kwenye kazi ya ubondia ulipwa shilingi ngapi?
Mechi sababu mimi mechi zangu nyingi za Morogoro nilikuwa naandaa mwenyewe za Morogoro zile. Zile za Morogoro nyingi nilikuwa naandaa mwenyewe mpaka ile maeneo ya Mtambagongo Morogoro niliandaa mwenyewe. Ya Matuma nilishirikiana na Mzee Zuma, lakini mimi ndio kishawishi kikubwa cha kuandaa ile pambano. Huko Dar es Salaam nilicheza na Maneno Oswald Mtambagongo. Nakumbuka mechi ya Mtambagongo Banga PF, napata mechi wakanichukua Klaus, wakaanza kuandalia mechi na Matuma mara ya pili. Hii nilipigania kwa shilingi 30,000. Nakumbuka alama ya promotion nililipa 30,000.
Mwaka gani wewe 30,000?
Nakumbuka kama ilikuwa 2000 na ngapi? 2000 na 2005 hivi, 2004, 2004.
Wakakulipa shilingi 30,000.
2004. Sasa hapo upate kutambua kama ngumi zimepanda panda vipi, ndio unaangalia kwa kipindi kile na sasa hivi. Yaani sisi tumeweza kunyanyua.
Ina maana ulivyosema ulikuwa unaandaa mwenyewe, ulikuwa unaandaa pambano, unamlipa bondia wa mpinzani au?
Sababu ukiangalia biashara yangu na unaifahamu, nilikuwa nakazana sana biashara yangu, sababu ilikuwa ukitoka kutoka Kilombero ukifika pale, wakati tunakuja huku Mwananchi, ilikuwa nafika pale Dar es Salaam, unafika kule kwetu, unaona biashara yangu nilikuwa naendelea nayo ikoje. Biashara yangu ndio iliweza kunibeba sana.
Kwa maana hiyo kazi ya ubondia na biashara yako ya kuokota machupa, makopo, maplastiki, matakataka yote, ipi imekulipa, bondia au hiyo biashara?
Biashara ya takataka ukiangalia kwa wingi, naweza kusema biashara ya takataka imenilipa sana, sababu ngumi zimekuja kulipa baada ya kupata makampuni ambayo yameweza kuchangia kutoa na watu kwa wanaandaa. Ila sasa hivi tunaona pesa, na ukiangalia pia ni historia tu ambao nimeenda bungeni, nimefanya nini, Morogoro imeandaliwa, imepewa viwanja viwili na serikali. Ni bahati yangu ambayo nimepata kama hivyo pia cha Mvomero na hapa na cha nini cha Dar es Salaam, Morogoro mjini. Nimepata viwanja kwa ajili ya ngumi pia, nimesafiri kwenda Ulaya kwa ajili ya ngumi. Yaani nimeona nchi zaidi ya kama 20 sina ngapi kwa ajili ya michezo. Sasa hilo pia ni moja ya kujivunia kwa ulimwengu wa boxing. Lakini pia nijivunie kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya kunipa hela, sababu nikikwambia mechi ya nani Maeneo ya Morogoro nimeenda mwenyewe, Mchiwa Liston. Sasa hicho ni kipindi ambacho nilikuwa nafanya boxers, ni mapenzi yangu, lakini kazi yangu tayari napata kipindi kile nauza kilo moja bila kusaga shilingi 1000. Maana nikipewa kilo 1000 na alikuwa na mzigo mwingi na milioni. Sasa milioni maana nikaanza kujenga kufanya vitu vingine.
Na pesa nyingi ambayo ulilipwa kwenye kazi ya kwenye boxing baada ya ile 30,000 ambayo umelipwa kwa kiwango kikubwa ni shilingi ngapi? Pambano gani?
Mimi inawezekana nikawa bondia wa kwanza kupandisha ngumi Tanzania. Niliweza kulipwa mechi tatu Tanzania milioni 10 10, mechi tatu zote nimechukua. Mechi ya ukaanza mechi ya Kalama Nyalawila, ukaja mechi ya Thomas Mashali marehemu, ikaja mechi ya Mada Maugo. Hizo nimepigania milioni 10 10. Ni Mtanzania wa kwanza tangu ngumi zianze Tanzania kupandisha ngumi kama hiyo. Na mpaka leo inawezekana kwa rekodi hiyo utakuta kuna bondia wachache tu. Ukiangalia vizuri kufuatilia kuna bondia wachache tu ambao wamefikisha rekodi kama hiyo, sababu nilikuwa nimepandisha ngumi mwenyewe, ndio maana nikafikia kufika ngumi kama kile. Ukiangalia tangu anze kuandika uandishi wa habari, ukifuatilia mtu angalie kwenye vyama vya ngumi, ukifuatilia kuna ngumi nilipandisha mwaka mechi tatu ndio mpigania milioni 10 10 10 10 Tanzania. Na nakumbuka mechi moja ambayo nilienda kupigana nje, hizi zingine nilipata pesa kidogo, ambayo niliweza kupigania euro 18,000, ndio pesa sikumbuki kwa sasa hivi euro kiasi gani ambayo ni za tuka nani tuka mpaka tutotali, yani mahesabu yake tuweze kujua inakuwa kiasi gani. Hizo ndio pesa ambazo nimepata. Lakini chupa ukiangalia nilikuwa na uwezo wa kupata Morogoro pale kwa kila siku kilo 500, siku mbili na tani, unajua eh? Siku mbili na tani, maana yake nikienda kuuza Dar es Salaam nilikuwa napata milioni 1, maana kanafanya ngumi kama yani kitu cha ziada kingine. Kufanya cha ziada kingine kwa kuingiza mtaji wangu ukanipa faida kwa kuanza kutembea kujua nchi zile ambazo nimefika, nikapata marafiki wapya, nikapata marafiki wengine ambao tupo kwenye process ambayo tunashirikiana za michezo, nikapata marafiki wengine ambao mashabiki tu, yani nikajenga wigo marafiki wengi duniani katika India, Asia huko na sehemu zingine zote. Hiyo ndio bahati ambayo na marafiki wengi, maanake dunia mzima na marafiki ambao niko nao, naweza kufanya nao kazi. Hilo limenisaidia kwenye boxers. Lakini kazi yangu pia ya takataka imeweza kunyanyua pale kufika kwenye boxers ili kuweza kujuana marafiki yao ambao dunia imeweza kunijua, sababu dunia kama nimekuwa bingwa wa dunia, nimefika nchi nyingi zaidi pia Basi itakuwa ni fursa ambayo nimeweza kuipata kupitia chupa chupa kuingia kwenye boxers na kupata marafiki.
Ushauri wako kwa vijana sasa hivi ambao wanachipukia, wanapenda ngumi na hawana nafasi, labda kama wewe ulianza kwa kujitolea na mwisho wa siku ukapata faida, ukawa umelipwa pambano moja umelipwa shilingi milioni 10, labda ushauri wako ukoje?
Sasa hapo ni uwekezaji kwa wazazi, sababu mimi nilipata bahati pia kupitia kwa mzazi, baada ya kufanya kazi nyingine nikaweza kupata kazi, nikaweza kupata nini, nikaweza kupata kazi, kujua kazi ya chupa na kunapenda ngumi, sababu nilipata bahati kama kwa michezo ngumi za ridhaa, nilikuwa chui jeshini, pia chui kule Mwenge pale kuweza kunisaidia pia kuweza nikatoka hapo nikaa kwa Shomari Kimbao, huyu Shomari Kimbao nilikaa kwake pale miezi 6, nilikuwa na mabondia wengi sana pindi nilikuwa naenda Italy, Afrika shindikana kwenda Italy. Ni maandalizi ambayo niliweza kutoka hapo, mimi unanifahamu, nikaa nakaa kocha wangu komando miaka karibuni 4 naishi pale, maana ni maisha yangu imeandaliwa.
Ilikuwaje ukatoka Dar es Salaam ukaenda Morogoro?
Kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, mimi ni fursa yangu, niliangalia fursa ya kazi yangu, sababu Morogoro ilikuwa bado kazi yangu, kwa nilingia nao Morogoro, utaona ilikuwa haina fursa watu wengi. Mimi mtu wa kwanza ukifahamu, hata watu kusi ukiona watu wengi Dar es Salaam wamejaa sasa hivi, kwa unashangaa, kumbe yule kaka alikuwa anapata hela sana zamani kwenye ile kazi, tulikuwa tunajua matakataka.
Ya matakataka.
Sababu ulikuwa unaniona sasa kupitia pale mpaka kufika kwenye boxers, maana kujitegemeana kote kote ni sehemu ambayo mtegemeana ili kuweza kufikia kila sehemu tofauti tofauti, yani kila nafasi.
Katika mabondia umecheza mapambano mengi, labda bondia gani alikusumbua katika pambano leo?
Katika ngumi ambazo zilikuwa mzuri na ngumi ambapo nipo kwenye kiwango bora kabisa, mi naamini kwa michezo yangu yote ambayo nimecheza na Rashidi Matuma mitatu ndio nimecheza ngumi za ukweli kabisa, lakini michezo mingine mingine ambayo tunacheza na bondia wengine wengine wamekuta kidogo kiwango changu kimepungua na wao, sababu walikuwa sio mabondia wazuri. Manovisi, mimi sikucheza na bondia mzuri kidogo sana, kidogo kidogo tu anionyesha kiwango kidogo sana kwa Thomas Mashali marehemu, na hapa ilikuwa kiwango kidogo, kiwango changu kionekana vile vile, sababu na ukiangalia ingine mechi ambayo nacheza na Salim Matuma, mimi nacheza, wengi wamezoea nacheza jab sana, lakini Salim Matuma nikacheza yote sosbo, yani wote mkono kulia uko mbele, ile kwanza ni tofauti ambayo kiwango weza kuonesha. Kuanzia pale hakuna bondia ambaye nicheza naye kwa kupitia kweli kiwango kwa wakati ambapo umeniona wewe binafsi nikiwa niko maandalizi ya kujiandaa kufika juu, nikiwa nakaa kwa kocha wangu miaka yote ile, miaka karibuni 4. Maanake pale sidhani kama kuna bondia ambaye alikuwa anakaa nyumbani kwake, mimi nakaa kwa kocha, nasoma pale, nafundishwa, nasoma box, tunatembea wote, tunafanya kazi. Sasa hivi mpaka bwana, sasa hivi umekuwa mkubwa, panga chumba, oa. Umeona? Miaka 4 nimekaa kwa kocha, si maandalizi mazuri sana. Ndio natoka pale, unajua sehemu nilikuwa naishi mimi, kulikuwa na mabasi pale, na kwa Mzee Abdul Saleh, kulikuwa na maisha ambayo nimeweza kujifunza.
Misufini.
Misufini, kulikuwa na mambo mengi pale, nikajifunza pale maisha mazuri, nikaweza kutoka pale, nikasogea sehemu yangu, nikapanga chumba, nikaendelea na maisha yangu, maisha ya boxers, mpaka sasa hivi nimekuwa naishi hapa nyumbani kwa Penina. Umeona, nimeshaleta kukutana tena baada ya miaka 20 kama hivi, tunafuatilia kazi yetu, maisha yamesogea mbele.
Na ukipitia hiyo pesa yako ya bondia na biashara zako, umefanikiwa, mafanikio gani ambayo umefanya? Labda tukujue hapa huko kwa Penina, sio nyumbani kwako. Wewe umejenga nyumba ngapi na una viwanja vingapi?
Mimi na nyumba 5 ambazo zimekamilika kwa sasa hivi. Hizo nyumba 5 zimekamilika. Ila na nyumba ambayo pia nimejengewa na mama yangu kuanzisha mwenyewe. Msumbiji na nyumba 2 sababu na uraia wa mama yangu, raia wa Mozambiki. Mimi ni Mtanzania, wanifahamu. Kule nazo nyumba 2, mpaka pia kiwanda kule cha Mozambiki. Sababu kwanza nipo kwenye, ndio maana huwa naamini siku zote kila mmoja na nyota ya baba yake na mama yake. Vitu vingine huwa katika naturally ambayo haiwezi kubadilika, au mtu anafundishwa. Ukiangalia maisha ambayo mimi nimetokea kwa baba yangu na maisha ambayo nakaa kwa Mzee Abdul Saleh, nifike kabisa kuonesha kama nilikuwa nakaa kwenye maisha mazuri ambayo kujifunza kufikia wakati mzuri. Sababu ukuta sehemu ni kila kitu kipo, Mabasi yapo, Mzee Abdul Saleh pale, nyumba ipo, kwa naishi pale, maisha yao ni ya juu, unajua, na mimi nikajifunza kuwa juu vile vile kutokana na nilikuwa naishi maisha naishi pale. Lakini kuanzia pale kurudi tena huku maisha mengine tunabadilika kufanya Ile wakati wa boxers ambapo kupata pesa yangu mimi kwenye mchezo wa ngumi nimeweza kujenga nyumba hizo nilizokuambia. Morogoro, na nakumbuka ni kuna Tosha ya nyumba zake mbili, mimi nyumba yangu tatu, maana
Tosha ni nani?
Tosha ni mama Historia
Mke wako.
ya mama Historia ambayo tumejenga naye nyumba hizo zote hizo.
Mama yeye umemjengea nyumba mbili.
Tulikuwa tunafanya, tunategemeana ndio kufanya kazi wote, mimi na yeye wote tukafanya. Hata ukiangalia hata nyumba zangu pia chache zile alikuwa simamia yeye, wakati mimi niko sehemu nyingine natafuta.
Kwa hiyo wewe za kwako ni ngapi na za mkeo?
Zake ni mbili, maana tuna nyumba tano.
Yeye yuko wapi sasa hivi?
Yeye yuko Morogoro, anaendelea maisha yake Morogoro, na mimi naendelea maisha yangu kama nilivyoumbwa na Mungu, jinsi hali ingine ilivyoandikwa, sababu sisi ni wanaume na
Tunatafuta.
Biblia, Korani zote nimeshaandika na kumaliza kama jinsi gani wanaume walivyo katika mlolongo wa maisha yao. Unakuwa unaangalia sehemu nyingine nilikofikia, nimetoka hapa nimefika hapa, natakiwa kutoka hapa kufika sehemu nyingine, natakiwa niwe hivi, nibadilike hivi ili niweze kufika sehemu nyingine.
Mimi hapo sijaelewa, yani kwamba mwanaume umetoka hivi, yani unamaanisha nini?
Huwa una katika masomo, maana unaambiwa kwa dini zingine kuna makabila wanaoa wanawake wanne,
Kwa maana hiyo una
makabila wanaoa kwa dini wanaoa wanawake wa nne, kuna makabila mngine wanaoa mpaka wanawake 20. Kwa hiyo mzee mmoja nimesikia juzi kuna angalia si TV, si kuna TV ya kwako, si TV gani niliangalia juzi juzi hapa. Nilikuta mwanamume mmoja na wanawake si 20 na ngapi, afu ndugu ndugu dada manini, unaona wamechanganyika. Sasa kwa hilo sio ajabu la kuweza kushangaza.
kwani wewe Cheka una wake wangapi? Maana mimi namjua mama Historia.
Mimi ni mke wangu ni mmoja, ila bado mwanamume anatakiwa kuwa na wake wanne.
Kwa hiyo utaongeza wanawake wengine.
Francis Cheka nilivyo na kutafakari jinsi unaweza kukuta ukichunguza vizuri, ukachunguza vizuri unaweza kukuta na mimi ni mwanamichezo Tanzania, nimeangaliwa sana kwenye YouTube za watu na viewers wengi sana kuliko mtu anavyoweza kusudia. Inawezekana hata wadogo wengine hao mimi wanifikii, ukijumlisha sana sana kuweza kuweka katika tota mzuri kabisa kuweza kujua nimefikia hapa. Lakini sasa ile hesabu litambuliki na serikali yetu bado tunakwenda, hawezi kujua itafikia sehemu gani. Umeona? Hiyo tumeshindwa kuitekeleza. Hata waziri ambaye ametoka kwenye madaraka yake ni mtu mzima kwa kweli, ana shughuli zingine. Hivi kazi zilikuwa hizi kazi zingine za vijana hizi, labda tutamwangalia huyu naye waziri aliingia kwenye kwa wakati huu tena, labda anawezekana akashughulikia fursa hii kwa kuwa na michezo fulani, wengine wakapata kipito yao ambazo wameziweka kama akiba zao kwa maisha ya mbele ya safari.
Okay.
Unajua? Sababu ukiangalia michezo, kitu tunaambia michezo ni ajira. Lakini hapo hapo tena tukakuta kuna kuangalia fursa, ni kuangalia fursa, kuna elimu ya kusoma kama hivi unavyofundisha mdogo wangu hapa, elimu hii elimu kubwa sana ambayo anaweza mbele ya safari kuwa ni tegemezi kubwa sana kwa watu wengi sana wa Tanzania kwa hiki ambacho anakifanya ni shule. Sasa shule pia ni gharama, shule inatakiwa uwe na maandalizi makubwa sana. Shule inatakiwa uwe na pesa kwa ajili mtoto anatakiwa kwenda shule kusoma nini. Kuandaa watu ni kazi ngumu sana. Sasa sisi sijui kwa watu ambao wanaangalia kwenye boxing, kwa swali lako ambao uniuliza lile imezunguka sehemu kubwa sana, mwenye saikolojia yake ataelewa, nimeongea vingi sana ambapo watatafakari kuchambua kile ambacho kiko sahihi na kile ambacho kiko sisi. Maandalizi ya kijana ambayo anatakiwa kuwa nayo, baba inabidi awe na pesa, ani pesa ndogo ya kuweza kusomesha, maana elimu, kumsomesha yule mtoto hapa shilingi ngapi, shilingi ngapi, shilingi mpaka afike kile kitu ambacho tukasema kwa yule ndugu kaka yetu ambaye tuko naye pale, kamera wetu Madi, ambaye jina lake sikuweza kulifahamu kidogo, umeona, ndio shule inakuwa kama hivyo. Sasa angalia mimi pia, ukiangalia Morogoro, ukiangalia Mtwara, ukiangalia Dodoma, ukiangalia na sehemu zingine, au mabondia wengi au wengi, kila ulivyokuwa unakuja mapambano ulize, jamani, hivi kuna bondia gani hajawahi kuchezea Cheka Promotion? Ila sasa utaratibu wa kusajili kufanya nini kipindi hicho bado ilikuwa na kila mtu na uwezo wake ambao yupo kwa babake na mama yake, umeona, kuwa kupiga hatua ile msingi ambayo ilikuwepo pale. Kulikuwa kufanya nini? Tulishindwa kufanya vitu kama hivyo kwa wakati ule. Sasa hivi tunakutana na kina Doris na wanazidi kutupa elimu kusema Kumbe na mimi ningefanya hivi wakati nishawahi kufanya kitu kama hichi, kumbe naweza nikapata pesa yangu kwa ajili ya kumalizikia watoto wangu kusomeshea, sababu kusomesha ni kazi ngumu sana. Afu na mimi na watoto kiasi fulani.
Una watoto wangapi Cheka?
Na watoto kadhaa kadhaa kidogo.
Wangapi? Mbona kaza kaza?
Na watoto wachache tu bado, lakini nataka nitimize timize kidogo baadaye baadaye.
Wangapi? Wafike wangapi?
Hata kifika vidole vyako hivyo vyote vitakuwa vikifika itakuwa vizuri sana, vikifika vidole na hata ukifika, lakini sio mbaya, 10 sio mbaya ukifika itakuwa vizuri.
11. Timu ya mpira. Mpaka sasa hivi una wangapi?
Mpaka sasa hivi na wachache sana, sababu kama sita hivi ninao watoto mpaka sasa hivi ambao niko nao niko nao karibu zaidi mimi mwenyewe, ambao wawili wako Msumbiji wako hapa na wengine ninao mkononi, niko nao ni hao. Lakini sidhani kama kuna mtu mwingine na mtoto naye kama tulivyopitia watu wavulana, basi itakuwa ni vizuri, sababu mama anakwambia mwenyewe huyu ni mwanao, basi unafahamu tu, unajua nini ambacho cha kujiongoza kama baba wa maisha yako mwenyewe.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.